Nafikiri ukiangalia Dodoma hawakutengeneza nafasi yoyote. Mimi nafikiri walikuja kupambana, walikuja kama vita katika mchezo wa leo. Ukiangalia walikuja kupambana, lakini sisi pamoja na upambanaji wao tuliweza kudominate game na kuweza kutengeneza nafasi na kupata matokeo.
Ya wote mwalimu. Sasa sio msogeze mic sasa na nyinyi mpaka midomoni, chini chini kidogo.
Tupo tayari jamani? Mwalimu, hongera kwa ushindi.
Tunashukuru Mungu kwa kuweza kupata alama tatu katika game ya leo dhidi ya Dodoma Jiji. Naweza kusema kwamba haikuwa mechi rahisi, ilikuwa mechi ngumu kwa sababu Dodoma walikuja kupambana. Walikuja kupambana, ni kama vita, lakini mimi niwapongeze wachezaji waliweza kuangalia presha ya mchezo na kutulia. Tumecheza vizuri, ukiangalia tumeprocess mpira sana sisi, tumetengeneza nafasi nyingi, lakini hatimaye tumeweza kupata goli moja. Kwa kwetu sisi ilikuwa ni muhimu sana kupata pointi tatu hizi baada ya kusuluhu katika game iliyopita. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa alama hizi tatu muhimu kwa leo.
Umesema mmetengeneza nafasi nyingi, limepatikana goli moja. Labda Dodoma Jiji walikuwa bora sehemu gani hasa?
Nafikiri ukiangalia Dodoma hawakutengeneza nafasi yoyote. Mimi nafikiri walikuja kupambana, walikuja kama vita katika mchezo wa leo. Ukiangalia walikuja kupambana, lakini sisi pamoja na upambanaji wao tuliweza kudominate game na kuweza kutengeneza nafasi na kupata matokeo.
Unatoka hapa unaenda kimataifa Botswana, maandalizi yakoje mara baada ya mechi hii?
Mimi nafikiri game mbili hizi zimetupa picha nzuri kwa ajili ya maandalizi ya kimataifa. Kwa hiyo tuna muda kidogo, kwa hiyo nafikiri tumejua tuna sura gani ya ligi yetu na tunaenda kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nafikiri tutakuwa tuna mwenendo mzuri katika mashindano haya.
Mwanzo haukuwa mzuri.
Mwalimu, ulikuwa kwenye benchi la ufundi, labda wachezaji ambao wameumia, tumeona mmoja amempeleka kwa ambulance, labda mpaka sasa hali yake ipoje?
Kiukweli mpaka sasa hivi hatujapata taarifa yote. Kwa hiyo tunasubiri taarifa ya madaktari and then baada ya hapo tutatoa taarifa kwa kila mtu kujua ni nini kinachoendelea kwa wachezaji wetu hawa.
Mwalimu, performance ya Duncan Nyoni mechi ya pili anatokea sabu, anaonekana kuwa na impact kubwa sana kwenye kikosi.
Matola, mwanzo haukuwa mzuri
Kwa jicho la kiufundi tuelezee anachokupa mwalimu akitokea benchi.
Ukiangalia ni wachezaji, ni ingizo jipya, kwa hiyo ni lazima wa adapt jinsi mchezo unavyokuja na waangalie. Amekuwa ni mtu akiangalia game na akija anafanya vizuri. Kwa kweli amekuwa ni msaada mkubwa sana kwenye timu. Nafikiri anaweza kuwa ni msaada mkubwa katika game zetu zijazo.
Mwalimu, timu inashindwa kuadapt pengine style ya uchezaji ya msimu uliopita kutokana na kutokuwepo na key player kwa maana ya Chama na Miquissone.
Nafikiri kama unajua kuna ingizo zimetoka, kuna ingizo limeingia. Kwa hiyo sio kazi rahisi, lakini nashukuru Mungu ukiangalia hata leo game haikuwa rahisi na tumecheza vizuri taratibu taratibu. Nafikiri tutakuja katika system yetu na hatimaye mashabiki wetu watapata furaha zaidi.
Wana Simba wanawapa neno gani sasa na wanachama?
Kikubwa waendelee kutusupport kwa kweli, najua wanavyoumia tunapofanya vibaya, na sisi kwa kweli hatuoni vizuri kuwaumiza wao. Kwa hiyo mimi nafikiri watusupport, tutaendelea kuwafurahisha huko.
Kila la heri mwalimu.
Asante sana.